Zaburi 144 mlango wa kwanza na Yuda 1:3-4 kulinda imani. Lakini sifa za mshirika aliyekuwa kiroho ni mtoaji. Yaani sifa za mtu ambaye amekuwa kiroho ni mtoaji. Yaani mtu aliyekuwa kiroho hatakiwi kupigwa pigwa debe. Lazima awe mtoaji. Lazima awe mtoa wa fungu la kumi. Yaani mtu yote aliyekuwa kiroho huyo ni mtoaji wa fungu la kumi. Huyo amekuwa, maana yake ufahamu wake ni mpana, lazima awe mtoa fungu la kumi. Hiyo ndio sifa namba 2 ya mtu aliyekuwa kiroho, lazima ajue kutoa fungu la kumi. Waebrania 7 mlango wa 5.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 5. Na katika wana wa Lawi nao wale wa upatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya kumi,
Wana amri kutoa sehemu ya nini jamani?
sehemu ya kumi kwa watu.
Sehemu ya kumi. Na ndio maana unakuta kwenye mafungu yetu ya sadaka tunanunua vyombo vya muziki, tunafanya vitu mbalimbali ili huduma ya Lawi iweze kufanya pendwa, uweze kwenda na vitu mbalimbali, na huduma za kanisa. Sasa mwambie tena mwenzako, ukichelewesha fungu la kumi.
Fungu la kumi. Ukichelewesha fungu la kumi.
Na niwatie moyo wanafunzi wale mnaopataga mabomu, mabomu si mabomu yale, na wale mnaopataga nini, mnaotumia hela nyumbani, jitahidi ile hela yako utoe fungu la nini? La kumi. Na mimi nimekuwa mwanafunzi mwenzenu chuoni, mimi nilikuwa na bahasha. Hata mwanangu namwambia hela nazo kutumia hakikisha natoa ni fungu la nini? La kumi. Kwa sababu mambo hayawezi kwenda, fungu la kumi ndio inaweza kufungua milango yote. Na niwatie moyo watakatifu wa Galilaya Temple, kama wewe ni mshirika utoagi fungu la kumi, ni pole, itakugharimu. Na ndio maana nafundisha mambo kwa mara. Nataka kanisa hili iwe modo, nataka kanisa hili watu wainuliwe, wafanikiwe. Fungu la kumi nimekuwa nikifundisha mara kwa mara, na mimi na uwezo wa kufundisha kwa sababu mimi mwenyewe ni mfano ulio hai. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwenyewe natoa. Wahasibu hawa hapa, hawa ni wahasibu. Kwa fungu la kumi ni swala ambalo linatakiwa kutolewa. Wafanyabiashara, wakulima, wanaofanya mafundi na watu mbalimbali, ni vyema sana kuwa mtoaji wa fungu la kumi. Sasa anasema wale ambao mnachelewesha fungu la kumi kuna faini ya 5%.
Yes.
Yaani unapochelewa kutoa fungu la kumi kuna faini ya 5%. Haya kwa makanisa yetu wakati mwingine hayafundishi. Mimi nitakufundisha ushindwe wewe. Soma hapo, malizia hapo.
Anasema na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake.
Ukitaka kukomboa sehemu yote ambayo umechelewesha, umepokea mshahara halafu kajifanya umepokea tarehe 28, 29, halafu nakuja kutoa tena ile fungu la kumi mwezi ujao, maana yake kuna 5% ya kujazia pale. Wangapi walikuwa wanajua hiyo? Wako wachache. Kuna laana ambazo tunatembea nazo bila kujua na zimetupiga mweleka. Kuna watu wanakumbuka kutoa fungu la kumi baada ya kupita kwenye majaribu. Anapopita kwenye majaribu ndio anakumbuka swala la kufanya pendwa la kutoa fungu la kumi. Wapendwa, swala la fungu la kumi ni wakati wote, na wala usije ukasema mwaka huu ninapita kwenye majaribu nijikopeshe. Fungu la kumi halikopeshwagi. Ukiwa mtu mzima uliyekuwa kiroho, lazima utambue sehemu ya fungu la kumi ni ufunguo wa watoto wako. Kuna mambo ambayo watoto wetu wanapitia kwa sababu tuliingia kwenye mambo ambayo hatukusimisha. Hapa wanamtamka Ibrahimu, baba wa imani, aliyesimamia masuala ya fungu la kumi. Alikuwa vizuri kwa alipozaa watoto wake walitembea vizuri. Kwa ni vyema wapendwa katika Bwana, wewe uliokoka kama mimi, kuweka misingi vizuri, mambo mazuri, ili mafungu ya kumi yale ya kuondolea laana na mikosi ya namna mbalimbali iweze kuondoka. Lazima ujue unapochelewesha fungu la kumi kuna fine ya asilimia ngapi bwana? Ya 5%. Kuna wengi wanasema najua haya ni mambo ya Agano la Kale, kwa nini imeandikwa kwenye Biblia? Hii inaitwa nini jamani watakatifu? Watakatifu, hii inaitwa nini? Hii inaitwa Biblia. Haijasema soma Biblia ya Agano la Kale na Biblia nini? Ya Agano Jipya. Hii ni Biblia imekamilika.
Yako mafundisho manyonge manyonge yanaingia. Sasa wewe ukiwa umekomaa kiroho wa gari ya tempo, achana na mafundisho manyonge, twende na Biblia. Jamani, amen. Leo zaka watu wanachukua mchezo mchezo, mtu akijisikia anatoa, akijisikia na hatoi, akiona ndo anaingia kwenye majaribu na kuwa mwaminifu wa fungu la kumi, akiona neema imeshuka na achana fungu la kumi. Wafanyabiashara wa kima cha chini wanakatiwa na kwa sana kwa kutoa fungu la kumi, lakini wanavyozidi kupanda viwango ile heri na wazuzua wanaanza kupoa. Nataka nikwambie hivi, kama ulianza kutoa fungu la kumi shilingi 10, lazima unapokuwa mfanyabiashara uanze kutoa milioni 1. Jamani, mimi hapa nipo hapa nilikuwa mfanyabiashara, nilifika kiwango cha kutoa milioni 3 ya fungu la kumi. Mimi hapa na mke wangu shahidi. Na siku moja kwa neema ya Mungu nilitoa fungu la kumi milioni 5. Mimi sifundishi vitu ambavyo vinazali. Milioni 5 nimefunga mimi hapa. Mchungaji akamwambia bwana kaingiza benki tuletee receipt. Mke wangu shahidi huyu hapa. Sasa kuna watu wengine kadri wazidi kupanda viwango, vifungu vya 10 nafanya pendwa inashuka, unajiua. Unaweza ukaona kipindi kile, na ndio maana uzeeni watu wanapata tabu, hawakuwekeza. Jana nilikuwa na Oscar pamoja na mtumishi kwenda kanisa fulani, nikawa nawatia moyo kwamba hili kanisa hili tuliwekeza mimi na mama. Hatukuwekeza kwenye fungu la 10 la kanisani, lakini tulitoa sehemu yetu ya mapato milioni 3,500,000 tukanunua uwanja wa kanisa. Na sio kiwanja hicho, tume support viwanja vingi. Na ndio maana swala la kusupport sijaanza leo, nimeanza toka zamani. Na ninakwambia kama mshirika na mimi kama mchungaji wako, usije ukafikia nafundisha vitu ambavyo sikuvipitia. Niliwaambia wachungaji wangu miaka ya zamani, wakati mimi ni mfanyabiashara, niliwahi kuwasupport wachungaji wote hapa mjini, kilo 10 10 za maharage wachungaji wote wa FPCT, na tambaza na pikipiki yangu nawapelekea. Kwa usione watu watembelea magari, tumewekeza kwa Mungu. Sema amen. Kuna watu yani unakuta mtu alikuwa ni mtu wa chini, biashara ya kawaida kabisa, ni mtoaji mzuri, anapozidi kwenda juu hela inazidi kuwa tamu, lakini kumbuke aliyekuweka juu anaweza akafanya pendwa akakushusha. Nataka nikupe msemo wa ajabu. Ukiona mbwa yuko juu ya mti, ujue kuna mtu alifanya pendwa alimweka. Maana kanuni ya mbwa hakae juu ya nini wapendwa? Juu ya mti. Kwa hiyo ukiona mbwa yuko juu ya mti, ujue kuna mtu aliyemweka. Ukiona mbwa yuko chini, ujue kashushwa kutoka chini. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, ukiona Mkristo ameinuliwa, yuko mtu, yuko Mungu aliyemuinua, na huyo huyo anaweza kufanya pendwa akakushusha. Jamani, sawa sio sawa? Ukiona wapendwa tumeinuliwa, wapendwa, kuna mtu kafanya pendwa katuinua, mzee Ringtone, kuna mtu katufikisha hapa, lakini pia huyo huyo mtu kifanya mchezo anakurudisha pale kufanya pendwa. Kulikuwa na kakitabu fulani hivi, kale kakitabu nilikasoma sana zamani kile. Baba mmoja alikuwa ni maskini, anafanya kazi ya kuvua samaki. Si kama kuna watu walisoma hicho kitabu. Anavua samaki. Akaja si malaika si nini, akamchukua pale, akamuonyesha magari mengi na vitu mbalimbali, lakini akampa masharti ya kuishi pale. Yule bwana alimwambia asilewe pombe, asifanye vitu mbalimbali. Sasa yule bwana kilichotokea, akalizika majumba ni mengi, hela imekubali. Huyu nini bwana huyu? Kaanza kulewa pombe. Anarudi bosi wake, anamwambia wewe nani bwana? Nini si unajua pombe? Nini bwana? Unajua mlevi hata kama amevaa kana mbili ni tajiri. Akaongea mambo ya ajabu ajabu na mambo ya ajabu ajabu na nini, akawa anatamba. Yule akaondoka yule. Kuja kesho asubuhi pombe zimemtoka, akaambia samahani baba, ingia kwenye nani yangu. Akamrudisha pale pale alipomkuta anavua nini? Samaki. Samahani, akasema naona nilikosea kupeleka mahali pazuri. Sasa hapa ndio panapo stahili kaa. Ukiinuliwa ujue kuna siku utafanya upendo. Lakini ukitaka usishushe, fuata kanuni za Mungu.
Amen.
Pigie Mungu makofi mazuri.